Hatimaye wosia ulioachwa na mzee Mrema umeweza kusomwa na mengi yameibuka, lakini kubwa zaidi ni juu ya kutoswa kwa mwanamke ambaye alikuwa akiishi naye siku zote, mwanamke pia ambaye alitujuza kwamba mzee Mrema aliweza kumfia mikononi mwake, na mjane Doreen ndiyo tunayemzungumzia hapa, mwanamke ambaye aliweza kufunga harusi pia na mzee Mrema. Tunafahamu kila kitu, vitu ambavyo viliweza kwenda, sitolizungumzia sana hilo hapo. Kubwa zaidi ni juu ya mali za mzee Mrema, na nimekujuza kwamba tatizo liko hapa kwa Doreen, mjane ambaye amekuwa na mzee hizi dakika za mwishoni. Unafahamu pia kama mzee Mrema alikuwa na mke mkubwa kabla hajamuoa Doreen. Huyu alifariki mwaka jana mnamo miezi ya 9 hivi aliweza kufariki na vitu vingine pia vikaweza kuendelea. Kwa maana hiyo basi mzee Mrema hajatimiza hata mwaka mmoja nafikiri akawa tayari ameweza kufunga harusi na Doreen. Lakini pia Doreen alitujuza kwamba hajafahamiana na mzee Mrema juzi kama watu wanavyoona mpaka harusi imefanyika. Wao wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa bahati nzuri hivi dakika za mwishoni wao wakaamua kufunga harusi. Sasa niko na mambo mengi kidogo hapa mtazamaji, nafikiri sikio lako itakuwa muhimu sana kama utalitega kwa umakini na kuweza kufahamishwa yale ambayo yanaendelea kwenye familia hii ya mzee Mrema, ikiwemo kubwa zaidi hili ambalo linaleta mtafaruku juu ya mgawanyo wa mali hizi. Nikujuze tu kwamba taarifa za awali ufahamu kwamba Doreen inatajwa mpaka sasa hivi kwamba ametolewa nje, yani ametoswa kabisa kwamba hatoweza kupewa kitu chochote kutoka kwenye familia hii. Lakini kwa bahati nzuri mzee yeye kama mzee tayari alikwisha kutoa vitu ambavyo Doreen atatakiwa kuvimiliki, ikiwemo nyumba waliokuwa wakiishi wote maeneo ya Salasala. E bwana, mambo ni makubwa haya. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho kinakumbukwa sana na watu wengi ni juzi kati pale kanisani ambapo mchungaji aliweza pia kufunguka kwamba itakuwa kitu cha ajabu kama tutaona wanafamilia sasa hivi eti mnaanza kugombana ama kubishana kwa ajili ya mali za marehemu, itakuwa haipendezi mbele za Mwenyezi Mungu. Na hatukuchukua muda tukaona pia taarifa zimeanza kutoka, ikiwemo juu ya taarifa inayohusisha gari aliyokuwa anaitumia mzee Mrema yeye pamoja na mke wake kwenye harakati zake za kutembea hapa na pale. Baadaye tukaona familia imeweza kutoa matairi yote na gari ikining'inia juu, wakidai hawahitaji kuona mwanamke huyu akimaliza mambo ya msiba eti anaendelea kutembelea hii gari. Bwana, hizi mambo za misiba pamoja na mirathi zisikie tu kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, lakini usiombe huu mchezo ukaingia ndani kuucheza. Watu wanatoana roho humu, watu wanauana kwa ajili ya pesa, na pesa linapokuja swala zima la pesa hapa hata utu huwa unaondoka kabisa. Basi bwana, mpaka sasa hivi kuna nyumba ambayo inapatikana Salasala, pale ndipo alipokuwa anaishi mzee Mrema anapokuwepo hapa Dar es Salaam. Sasa ni nyumba ambayo mzee Mrema inadaiwa kwenye urithi pale, yeye amemwandika mkewe, sijui unanielewa. Baada ya kuwa amemwandika mkewe na yeye ameweza kumrithisha mkewe moja kwa moja, kwa maana ile nyumba mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mhusika mkuu ambaye ni mzee Mrema amehitaji iweze kuachwa kwa ajili ya mwanamke wake huyu Doreen, mjane Doreen ambaye alikuwa akiishi naye. Sijui unanielewa hapa. Sasa familia haijakubaliana kabisa na hili swala. Sema nitatamani pia uweze kuniandikia ujumbe hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa uzoefu wako na kwa hiki ambacho kinatokea kwenye familia ya mzee Mrema. Labda kwa upande wako, yani kwa hiki ambacho kimetokea, nifanye maybe wewe sasa ndio mtoto wa mzee Mrema na kwa muda ambao ameishi na Doreen tangu wamefunga harusi ni miezi kama 5 imepita na mzee Mrema aweza kufariki. Kuna uhalali wa Doreen kuachiwa nyumba hii ambayo familia imeikatalia kutokutaka Doreen apewe, kwa maana wanahitaji Doreen aweze kuondoka bila kupata kitu chochote. Sijui utakuwa unanielewa kwenye hili, ni kwamba hawako tayari kwa Doreen kupata kitu chochote. Yani si nyumba tu hii ambayo wanaikatalia, lakini taarifa zilizopo ni kwamba hawako tayari kwa Doreen kupewa kitu chochote kwa sababu wao wanaamini hajachuma hata pesa kidogo na mumewe. Kwa maana hii kumekuwa na taarifa za watu ambao wanadai si haki, kwa sababu kiukweli ni vibaya kusema yeye na mzee Mrema walichuma hizi mali na watoto wa mzee wamekuwa wanahitaji hizi mali aweze kupewa mkewe ambaye ni marehemu. Kwa maana hii ni kwamba wataweza kuzimiliki watoto zake ambao wanaelewa chanzo na hustling zote za Mzee alizopambania kipindi akizitafuta mali hizi alipokuwa na mkewe marehemu ambaye alifariki kabla ya kumpata mjane huyu Doreen. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinazungumzwa juu ya jambo hili. Nafikiri pia wanasheria wanalifuatilia vizuri, kwa sababu tumejuzwa pia kwamba Doreen yuko na mwanasheria wake tayari ambaye anapambania hilo jambo kuhakikisha kila kitu kinakaa kwenye mstari na bado hajarudi Dar es Salaam, yupo bado huko Kilimanjaro. Atakapokuwa amerudi Dar es Salaam atatakiwa kufikia kwenye hii nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mzee wetu Mrema. Kwa maana hii ni kwamba familia sidhani kama iko tayari kumuona anarudi hapo. Ni kutoe hofu tu kwamba juu ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mpango mzima huu wa mirathi ya mzee Mrema, tutaendelea kukujulisha hapa hapa Hot Chamber kitu gani ambacho kinaendelea, wamefikia wapi, nani akapata nini na mpaka itakapoeleweka. Cha msingi endelea kuwa karibu na Hot Chamber, tuko hapa pia kukujulisha kila kitu kitakachoendelea. Hivi ndivyo mambo zinavyoendelea kwa upande wa msiba wa mzee Mrema. Ni kwamba bado watu hawajamaliza hata majonzi, lakini kubwa zaidi watu wamekuwa makini kuhakikisha Doreen hapati chochote. Mzee yeye ameamua iwe hivyo, mama aweze kupata nyumba, lakini familia inasema hapana, mzee hakuwa halali, hakuwa serious kwenye huu mchongo, labda mama alikuwa amemrubuni na vitu vingine kama hivyo, hapo akaweza kuandika kitu kikubwa kama hiki. In short, nyumba ya Dar es Salaam ni moja kati ya nyumba kubwa pia ambayo anatakiwa kupewa Doreen, lakini familia haiko tayari kuona hicho kitu kinafanyika na wamesimamia ile kindete. Una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea, mtazamaji? Unaitizama Hot Chamber, mimi naitwa Samba, see you next time.